Bora nyundi zangu jela, maisha mtaani mishaishi.
Anko.
Ah, maujuzi.
Vipi bwana mdogo?
Ah, kama kaka.
Vipi kazi dada umeacha ni maana muda mrefu nimekupa kazi hapa na kimya.
Unia mchongo eh?
Ah, nikupa mchongo hapa anizingua mpaka saa hizi.
Da, mwanangu maisha mambo yaliingiana hapa, si unajua nienda India.
India, kwani unaumwa au na matatizo gani?
Hamna, wewe ni bongo simezoea mtu akienda India anaumwa. Hawa siku siumwa cha nini? Niende tu nywele zangu sinajua za Kihindi nina kupunguza kwa sinajua kuna nanunua nywele nini. Kuna dogo moja alikuwa nywele zake hazioti akahisi sio Muhindi. Kwa nienda kuna nini? Kuna Muhindi mmoja alichepuka na mtu wa Afrika. Kwa hiyo nywele akawa na kwa hiyo nikaenda kumpatia ile wapatikiwa wote uhalisia. Sasa nikiusha hivi hazinuki. Nimeuza kaka, nimekata. Na soon tu wiki moja tu zinaota.
Sema dalali wako mbaya, yaani umeenda kuuza hadi nywele zako.
Eh, nimeuza nywele. Sema kaka, msikia ule mchongo wangu mimi nitakufanyikishia. Hakuna kitu ambacho nani. Mimi siachi hata 100. Kule japokuwa nimepiga hela ndefu, lakini siwezi nikaacha 100 yako wewe. Sababu najua kazi, yani usikatae hela kwa sababu hiyo hela ninakutunza siku mbili tatu.
Sasa fanya mapema kwa sababu mimi hapa napata shida sana. Mimi naona kama hivi natoka mwenyewe hapa nakuaje?
Ah, poa poa ndugu yangu, nipatie siku kadhaa tumia kuletea mimi.
Eh. Usiniangushe basi.
Poa, kuna mtu mwenyewe alikuwa hajanyoka. Nafikiri sikumpata, nimpata maana nikaona hajanyoka, kama kuletea mtu ambaye hajanyoka itakuwa sio mchongo. Sasa huyo naenda kumwangalia, nikaona anazingua namtupa, namtafuta mwingine.
Ah, mimi nakujua huwezi kuniangusha.
Hapo
Yaani kama umedalia mpaka India. Ah, mpambaji wewe.
imeisha, imeisha. Mimi sina mtu wewe. Nasikia ndugu yangu Masai.
Nairobi.
Yaani nimeshindwa kwenda kuwachukua watu wa kawaida, nikaamua mchongo nikupatia wewe.
Poa kabisa.
Kwa hiyo mchongo mimi nataka uwe akili, tuliza akili upige hela. Mimi dalali ambayo nimenyoka, natafutia watu walionyoka, sio kwenda kuniangusha ukanishushia mimi chati zangu za kuaminika.
Aha.
Kwa hiyo Masai, piga kazi kaka.
Sawa basi.
Watu wa kawaida wako wengi, nimeamua nikupata wewe. Kwa hiyo kapiga kazi.
Sawa, lakini nimesahau kusalamia bwana.
Aha.
Good afternoon. Good afternoon.
Sasa siku ndio ni kiruka gani?
Kingelengesa na yeye.
Ah, sema good afternoon.
Huyo huyo. Huyo huyo bwana.
Alafu nani sema sasa kapige hela, kapige hela. Ndugu yangu pale kazi ni ya ulinzi. Watu wa kawaida kama na ulinzi, watu wa kawaida wako wengi Masai. Nimeamua nikutafutie wewe ndugu yangu ukapige kazi. Watu wa kawaida wako wengi Masai.
Kwa hiyo mimi sio wa kawaida.
Sasa Masai, wewe elewa hivyo, watu wa kawaida wako wengi, wale nimeamua nikutafutie wewe Masai.
Sema hiyo kitu naona hata iko serious kwa sababu naona watu wengi wanasema kwamba sisi ni kama mali asili.
Inawezekana.
Ah, hapo nitapiga hela nyingi.
Kwa maana
Kwa hiyo hata bosi nikienda pale atatoa na hela ya utalii.
sasa bosi hela utalii kivipi wakati wewe ndio mimi ndio wewe uwe chini yake. Sasa tena akulipe wewe, yaani wewe tena akulipe mara mbili, maana wewe ndio bosi yake.
Sasa si mimi mali asili.
Aha. Sasa hiyo unasikia? Ufanye kazi ndugu yangu.
Sawa, lakini bosi ana nguvu za kiume kweli?
Sasa unataka ulinde bado upige biashara hapo hapo.
Niuze na dawa.
Hapana, Masai kapige hela.
Sasa ndio huyo hela tunaenda kupiga rafiki.
Kuhusu utalii watakutaliwa hizi. Kuhusu hela ndio hivyo, kapige ile kwa kulinda.
Mabosi.
Piga lindo, piga lindo. Sawa Masai?
Mabosi. Mshahara lakini mshahara nzuri.
Mshahara mambo ya mlinzi, lazima ulipe mshahara mzuri ili uendelee kulinda. Mshahara tu mzuri.
Unajua hii ni kazi ngumu mwanangu, kila siku anang'atwa na mbu, mbu ananyonya mpaka basi. Ay, ay, ay.
Sasa hiyo sijui sasa wewe na bosi wako. Kapige kazi kaka, usiniangushe kaka.
Na
Usiniangushe.
mbu anang'ata kule
Usiangalie watu, naweza kawapatia wale kazi sasa baadaye.
lakini kule mbu anang'ata.
Sasa mbwa singataki kivipi? Sasa ile mbwa anang'ata. Sasa ile mbwa anang'ata. Mbwa sasa ndio swali gani? Sasa wale feni mpaka kupuliza anang'ata yeye. Wewe ndio kazi, achana mbwa.
Nilikuwa nataka nikachukua na dawa nyumbani ya kupaka ile.
Ah, ili mbwa asing'ate. Wamng'ate bosi au sio?
Mwanangu.
Eh?
Sasa
Wakimbie kwako wamng'ate bosi.
hivyo hivyo ang'atwe yeye na maana
Sasa utumia akili wewe. Masai, fanya kazi.
hiyo kitu imeisha mwanangu. Hiyo tena mimi mbona hata majini yenyewe anani
Kwa makini, bosi asipokulipa mshahara kwa wakati, nitafute mimi. Maana uchelewe kumpiga twende.
mimi
Wewe Masai yao wewe.
kwa nini?
Mimi nakupeleka kazini ukaniambia uende kwanza nyumbani ukachukue begi. Nikafikiri kumbe mnakuwa mna nguo, mimi najua nguo moja.
Iko huko bwana. Sasa huku si hatujui tutarudi lini makwetu.
Ah.
Lazima ukae.
Hapa umefika. Kweli hapa kweli umefika. Kama ni hapa.
Yaani kwa namna ulivyonisaidia natamani tuwe sawa. Tuondoke sawa yani hivi. Sema tu basi.
Wewe jao sana. Ana mbwembwe tena kazi kweli.
Na kuwa mnyenyekevu.
Odi.
Unaona hadi magoti yamepigwa.
Halo.
Unaona mimi mnyenyekevu.
Kaka.
Ah,
Mzee yupo ni?
hamna vipi?
Rafiki.
Kwa basi ngoja tuje tuongee kwanza.
Ah, vipi baba?
Ngoja tuongee kazi umepata.
Mambo vipi? Hata
Huyu kila mtu rafiki yake, wewe usijali.
mkono amechelewa kupokea.
Tena.
Ah, tukae tu hapa nje. Tukae hapa.
Nje hapa.
Eh, tukae hapa nje kama. Oh, vipi? Oh, wewe vipi tena?
Naangalia kama safi geti.
Wewe hiyo ni kazi yako, ndo kazi na wewe unaenda kufanya sasa kwa kazi yako.
Angalia kwa makini, si unajua nyengo zenu mnazovaa ni chache kama. Hii je iko sawa.
Ah.
Ngoja nikae zangu. Kaa boss, kaa boss.
Ah, tu dalali usina shaka.
Kaa, ni boss wangu tena usimame.
Aha.
Mzee akinikuta mzee wako nimekaa afu boss umesimama, sasa sitalipwa mshahara.
Ehe.
Sasa tajiri ulisumbua sana kuhusu nani mlinzi, nikasema mimi kwangu imeisha, mimi dawa ya kimataifa.
Nakuamini.
Kwenda nchi tatu sio mchezo.
Na kweli.
Sasa nimekotea mlinzi. Nimekotea mlinzi huyu hapa Masai, mtoto wa bosi.
Rafiki.
Kwa hiyo kwa naye makini. Alafu isitoshe hapa najua hapa nilichofurahia hapa namba nimekuleta hapa mambo ni free. Yaani mambo mengi ni free.
Huyu ni mtoto wa bosi. Bana.
Una heshima. Oh, wewe vipi?
Acha ujinga, acha ujinga.
Kwani vipi?
Acha ujinga Masai.
Bwana uliza tu bwana.
Haya. Sasa umesikia Masai? Hapa nyumba nilichoipenda hii nyumba. Yaani mambo mengi ni free sana, mambo kila kitu ni free. Hadi mfanyakazi anapewa nafasi ya kupendekeza pale ambapo tatizo linatokea. Pia mfanyakazi anaomba ya kutaja mambo yake ambayo yanamkabili kwamba mimi labda mimi sinywagi maji. Najua maji kila mtu anakunywa, lakini wewe kama unywagi unasema mimi sinywagi maji.
Unasema.
Kwa hiyo maana yake wataweka mbali na maji na wewe kwa sababu wanathamini uhai wa binadamu.
Sawa.
Japokuwa walikuwa wanamhitaji mlinzi, sio binadamu, sio Masai. Kwa hiyo ndio hivyo Masai, naomba uteleze kwa utaje nini tena?
Kuna kitu umeongea kwamba alikuwa anataka binadamu sio Masai.
Nimeteleza.
Sawa.
Samani, wewe si utalii, samani. Sasa kwa wewe taja vitu ambavyo uvipendi katika kazi yako ulinzi, ili wajue wanakukabili vipi, wanakusaidia vipi. Kwa hiyo sema kitu gani ukipendi, kitu gani ukipendi. Ongea.
Kitu ambayo sipendi. Jezi ya Simba.
Isho kosa kazi.
Si umesema mwenyewe nitaji kitu sipendi.
Sasa wewe sikia. Ni bora ukashinda kuiheshimu kazi nayokupa lakini jezi uheshimu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nikiheshimu hii utanilipa?
Masai ya chama, yaani umesikia Simba hii sio Simba ya polini ambayo nyewe nani adui yenu, sio huyu.
Unabishana bosi?
Amekula sana ng'ombe huyu bwana. Kwa hiyo mimi nifanyaje bwana? Alafu wewe ni bosi kwani? Wewe si mtoto wa bosi.
Lakini wewe si ni mlinzi. Sasa kama ni mlinzi kwani umeshinda ng'ombe zenu mpaka zinaliwa umeshinda kulinda unakulia. Hii kazi hawezi. Inabidi wewe aondokeni bwana. Mimi sasa wa dalali, mtu
Alafu
Sasa samani.
aliyeleta mimi siwezi kuamini. Nisamee nini sasa? Huyu inabidi aondoke.
Samani.
Ondokeni basi.
basi bosi samehe.
Ah ah.
Sikia nikwambie. Nisamee hiyo kitu nisamee.
Uniambie nini?
Basi nitaje na kitu napenda.
Ah ah.
Nilikuwa napendekeza ikiwezekana hii nyumba tuhamishie Ikulu.
Acheni
Tuibebe.
Unaletea watu walitoka ng'ombe.
na ishagombanishwa na serikali.
Ondoka, ondoka, ondoka. Dalali, naomba
Kwa kweli hii uchafu. Kwa kweli uchafu.
ondoka. Oh,
Twende.
Haya, kumbe ndo mmeniletea na mama yeye. Wao mjumba, wao.
ah, wewe.
Vipi kaka?
Heshimiane bwana. Kwa dalali naomba utoe mtu wako.
Masai naona kabisa hapa naija kupigwa tena nje. Masai mimi najua nyenye ndio mnaongoza kupiga nchi nzima, lakini hapana, kwa hapa hapana Masai tena. Asa samahani ndugu yangu. Samahani. Masai mtu ngoja tuongee kwanza watu.
Kwa bwana, hebu ondoka bwana, nitakuja nikuumize bwana hivi bwana.
Boss, mtoto wa boss.
Unajua kulegea kunyonga.
Watu ambao hawana kitu. Na mimi
Masai watu wa kawaida tuongee kwanza. Samahani ndugu yangu.
sipendi vitu hivi, nakasirika bwana.
Bosi wangu mwenyewe sijategemea.
Mimi sipendi kabisa. Ah, angalia, angalia, angalia. Kitu gani anafanya? Angalia. Wewe sasa hivi bwana.
Kwanza
Huyu vipi bwana? Hebu bwana. Hivi bwana dalali.
ujinga bwana Mungu, mimi ujinga. Tuko nyumba watu. Mjinga kweli. Samahani bosi wangu. Samahani.
Dalali hapana.
Nisamehe. Yaani bosi wangu haifiki kesho. Yaani kesho mapema tu bosi wangu akatia mlinzi.
Chance ya mwisho.
Mapema huyu mlinzi professional.
Mimi nakupa chance ya mwisho bwana.
Samahani yaani bosi wangu mimi si nitakuletea sasa hivi. Sitaki nimtoe bongo. Yaani bongo tuna bongo sijui tukoje.
Fresh.
Nakupa chance ya mwisho lakini sijapenda.
Sasa sikulete mbongo sasa.
Sio mtu anauza madawa ya kiume, madawa za kiume anakuja kuuza nyumbani kwangu. Sasa anakuja kwanza siku moja akatoroka hata ndani. Mambo gani hem toa bwana.
No. Niseme next time. Kujiwa nani kuna kujiwa pia.
Tena.
Mwana wangu hapa bwana.
Lakini punde si punde. Walala yaye. Nani huyu? Yes, mwamba ikopa. Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi. Anakuangushaje huyu? Wewe.